Ukitumia unaweza kama unatumia karanga, ukipima kile usifanyi, usiweze ikatoa negative wakati sio. Kuna mtu mmoja akanipigia simu anasema T.R.Msigwa, kuna dawa ukila inakuwa positive negative, lakini mwendo mdundo. Nikamwambia kuna aina fulani ya vidonge, kuna aina fulani ya maziwa, sipendi kuyataja vitu, ukinywa inakata ile asidi yake ile inayayusha, damu haisomi, ni tofauti na T.R.Msigwa. Hakujibu tena wala kulizungumzia tena hilo. Hatukuleta kuondoa ule mstari kwa maana ya muda tu. Kama mtu mmoja leo kaniambia miezi miwili alikuwa negative, leo kapima kwenye bioline positive. Nikamwambia nenda kanywe kahawa, endelea na maisha yako. Namaliza mazungumzo yangu machache kwa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, tuzungumze na T.R.Msigwa kupitia 0752 819047 au 0713 646691. Tunaweza kuzungumza kama una swali, kama una mchango wako, kama ndugu yangu huyu wa leo sijatulia kaniwaza hilo maswali yake, nafikiri nimeyafafanua vizuri. Naamini hata kesho tutakutana kwa uwezo wa Mungu, atasema Msigwa nilikusikia. Kwa lengo jema. Sisi tukishapata ile miezi mitatu, kwa maana miezi mitatu ikiwa hakuna ule mstari, miata saa 8 usiku niamshe na profesa wako kutoka popote pale, atachemka yeye, sio mimi. Na nitatetea, sina nguvu tu ya kiutawala, lakini kama ule mfano wa advocate, hakuna atakayesema wewe ni positive. Kama msomi yupo, mimi nipo Magomeni, sina ulinzi yote, napatikana. Tukija ukiniambia Msigwa upo, tutazungumza. Weka meza, weka mada mezani. Kama kweli ulienda shule, weka mezani. Usisemei kwenye mitandao usutwa usutwa. Mimi nipo Dar es Salaam. Niliitwa Ikulu, nilienda. Niliitwa sehemu zote zinahusika, nilikwenda na wakakosa hoja. Sijimwambafai, ndio ukweli. Sijimwambafai hata kidogo. Sio dhamira yangu hiyo. So mimi naamini Mungu ndo anamuinua mtu. Wakati nilikuwa nasoma Zulekha historia yake ya Yusuf, Yusufu alikuwa dhalili, lakini baadaye akawa mtu mkubwa. Ni Mungu ndo alivyotaka, naamini hivyo na imani hiyo. Ndio maana sishawishiki kwenye maneno ya usutwa usutwa ya hovyo hovyo, hapana. Kesho ni siku nyingine tena, naamini tutazungumza mengine kama tutayapata, kwa sababu simu ni nyingi na watu wananitafuta, napata ya kuzungumza kutoka kwenye vinywa baadhi ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. 4A9 inazidi kupenya Afrika kwenye masikio ya baadhi ya ndugu zetu walio katika Afrika. Nchi nyingi zinafunguka, DRC, Malawi, Msumbiji, wameona njia pekee suluhisho ni T.R.Msigwa. Namaliza kwa kumshukuru Mungu, lakini kukumbusha kama kwa dhati ukithibitisha tutalitatua tatizo hilo. Kuna vijana watatu, nina ushahidi tena si mmoja. Kuna kijana wangu mmoja alifanya mema sana kwangu, na tumejuana kwenye haya mambo ya 4A9. Siku moja natoka Singida, yeye yuko Dodoma. Akaniambia, bwana tukutane Dodoma. Nikamwambia sawa, na mimi napita natoka Singida na kuja zangu Dodoma, pale sio parefu sana, kama wakubwa wale wa barabarani hawajakusumbua. Tukakaa pale Dodoma tukazungumza. Nilichomwambia ni kimoja tu, nilimwambia anachoweza au yani mtu ambaye tuseme mtu lugha nzuri ni Mungu tu, sio kitu kingine. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia mimi nakupa vidonge viwili, meza hivi vidonge. Akameza. Nikampa miaka 4.
Virus wa kupanda, wala akaoa mwanamke hana virus, tukapata mtoto hana virus, ana miaka 15. Yaani msomi mzuri, ukimuona hana changamoto yoyote. Kwa hiyo nikibahatika kwenda mkoani Kigoma nitawapa yote, nitaimwita tu, wala sio hela wala sio nini. Tunastopisha na upati maambukizi ya zina kwa namna yoyote ile. Hali swala haliwezekani. Nitatoa zawadi hiyo kwa watu watano. Sisemi yupi huyu huyu. Na mimi na watu wengi sana, marafiki zangu wengi sana, na wengi wanaoniomba, hata wengine wananipa hela nyingi tunakataa, lakini nitatoa hiyo kwa watu watano.